Mwanariadha Joseph Mengwa na bingwa mbio za Mumbai Marathon upande wa kinadada Valentine Kipketer ndio washindi wa makala ya mwaka huu ya Sotokoto Safari Half Marathon yaliyoandaliwa asubuhi ya leo.
Licha ya kijibaridi kilichotanda jijini Nairobi, wanariadha walikusanyika katika bustani ya Uhuru kwa mbio za Sotokoto Half Marathon. Na baada ya kilomita 12, Joseph Collins Mengwa alitimka na kusalia uongozini, huku akifuatwa kwa karibu na bingwa wa kitaifa wa mbio za nyika Philemon Rono na kumaliza katika muda wa saa 1 sekunde 01.32. Dickson Chuma alikata utepa na nafasi ya tatu, lakini alichujwa baada ya kupatikana na kosa la udanganyifu, kwani aliingilia katikati na Steven Chemlanyi akatoa nafasi yake.
Haikuwa mbaya vile tena. Ilikuwa mzuri kwangu.
Leo weather haikuwa mbaya sana, mpaka sasa hivi naona nimejaribu sana.
Bingwa wa mbio za Mumbai Marathon Valentine Kipketer aliibuka mshindi upande wa kinadada kwa kuandikisha muda wa saa 1 sekunde 10.76. Georgina Rono aliyemaliza mbio za Boston Marathon mwaka jana wa pili alimfuata, huku bingwa wa Kass Marathon mwaka jana Purity Kimeto akiwa watatu.
Nilipoanza nilianza na speed, lakini saa ile narudi nilikuwa chini kidogo.
Amos Kiplimo alishinda mbio za kilomita 10,000 mbele ya Josephat Kiprop, huku Philomena Chepchirchir akihifadhi taji lake la mwaka wa 2012. Washindi walituzwa shilingi 250,000. Kinyume na mashindano ya mwaka jana, mashindano ya mwaka huu ya mbio za Sotokoto Safari Half Marathon hayakushuhudia mibabe wa mbio hizi wakishiriki, kwani baadhi yao kwa sasa wanajiandaa kushiriki mashindano ya kitaifa ya riadha wikendi ijayo. Victor Ugale, KTN, katika bustani la Uhuru, Nairobi.
Dereva Baldev Chager ndiye mshindi wa makala ya 61 ya mbio za magari ya KCB Safari Rally yaliyoandaliwa katika eneo la Kajiado. Boldi kwa jina la kimajazi alimaliza kwa muda wa masaa 2 dakika 51.3 mbele ya Azar Anwar, Quentin Mitchell na Frank Tundo.
Baada ya upinzani mkali ulioshuhudiwa hapo jana, Baldev Chager alitumia fursa ya kutokuwepo kwake Carl Tundo na kushinda awamu ya 61 ya mbio za magari ya KCB Safari Rally alipoweka muda wa masaa 2 dakika 83 na sekunde 22. Carl Flash Tundo alipata hitilafu kwenye injini yake na kupoteza nafasi yake ya pili kwenye kivumbi hicho. Hata hivyo, upinzani kutoka kwa madereva wa kimataifa Essa Mohamed, Jas Mangat, wale wa karibu Ian Duncan, Carl Tundo na Azar Anwar haikuwa rahisi kwa ushindi wake wa leo.
I don't think it's sunk in yet, but it's actually a very fantastic feeling. All the way driving here on the transfer, we're like, please get there, let's get there, let's get there. You know, it's not over until you're actually here at KCC.
Kwenye mbio za magari humu nchini, Baldev Chager alizidisha uongozi wake kwa kuongeza alama 120 na kumweka katika nafasi bora ya kushinda mbio za kitaifa mwaka huu, ikumbukwa kwamba imebaki raundi mbili pekee mwaka huu.
It's a shame that Tundo and Ian didn't finish this rally, though we had a good fight with Tundo the whole of yesterday. And this morning was, we had a bit of a gap on him, but it wasn't very comfortable. And being first on the road, we had no idea what was happening behind us. But he had punctured and he ended up blowing his engine, and we ended up pushing through the stage, and luckily we got through clean. And here we are with, I think it's a massive lead to the second position driver. But for the championship, it means we get top points, which is quite a lot for Safari. It's 120 from the normal 80 you get in the Kenya National. And we already had a 40 point on Ian, so that makes it quite comfortable.
Dereva wa timu ya Libya Azar Anwar alikuwa wa pili kwenye mbio hizo na kuweka muda wa masaa 2 dakika 81 na sekunde 21, huku Quentin Mitchell akiwa wa tatu. Babake Carl Tundo, Frank Tundo, alimaliza katika nafasi ya 4. Nicholas Mudimba, KTN